Unaishi maisha kama yalivyo bila kutumia akili timamu, ukitimiza miaka 60 ni hayo. Kama hauna ugonjwa wa moyo una kisukari, na kama hauna kisukari una tatizo la figo, na kama hauna tatizo la figo una vidonda vya tumbo, na kama hauna vidonda vya tumbo una kaswende, na kama hauna kaswende basi una ukimwi. Kwa nini? Why? Hii dunia mmeifanya nini? Mmeifanya nini bwana? Kumbe kilichofanyika ni kwamba walishajua life span tulishaandika mtu asifikishe 70, na basi imeenda sana isifike 80. Kwa nini bibi na babu zetu waliishi miaka 200, miaka 150 na wamekufa wengine tunawaona wakiwa na miaka hiyo? Wale waliishi ukweli na waliishi kwa kuzingatia mema ya kuishi. Waliishi wakijua kila kile kilicho shida, kwa sababu walikuwa wanaishi maisha mangapi? Ambao nimeambia ni maisha gani na maisha gani? Maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Chuma amevumbua, ila hata siku moja hakuwahi kusaga unga wa kutumia chuma. Leo tunasaga unga wa kutumia chuma. Chuma kimevumbuliwa miaka ngapi ngapi? Kwa leo na taarifa. Zaidi ya miaka 1000 na iliyopita chuma kilikuwepo. Lakini hata siku moja babu hakuwahi kutumia chuma kusaga unga. Hakuwahi kutumia chuma. Alikuwa anatumia nini? Jiwe. Mtoto akizaliwa anakula nini? Mkimwacha tu chini anabugia mchanga. Akimaliza anaenda chooni, nitakupa nafasi. Akimaliza anaenda wapi? Chooni, mchanga unaondoka. Na wakina mama wa shamba, akishabugia mchanga anampa dawa za minyoo. Wakina mama wa shamba akishakuna nani ile michanga michanga, leo mwanangu kabugia mchanga mwingi jamani, anampeleka dawa za minyoo. Minyoo ndo inazidi kumdhoofisha, ile dawa inazidi kumdhoofisha mpaka anakuwa dhaifu. Lakini mitoto ya kijijini nao bugia mchanga kila siku ndo ina afya. Kwa hiyo wale bibi na babu zetu walikuwa wanatumia jiwe kwa jiwe kusaga unga, ambapo lile jiwe linalika kabisa mpaka baadaye inakuwa limelika. Lakini ukifuatilia walikuwa wanaishi miaka mingi. Sasa leo unaenda kusaga kwenye chuma, mashine. Ukishasaga kwenye chuma, baada ya wiki mbili wiki tatu wanasema kale kanani kachekecheo kameisha. Kameisha. Kameishaje? Kameshalikalika, kana ncha ndogo sana, kana na baadhi ya sehemu zimetoboka, kwa hiyo kanapitisha pitisha. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunakabadilisha, tunaweka kengine. Wanaweka kengine, maisha yanaenda. Baada ya miezi mitatu wanasema yale meno yale yanayosaga yale yameisha, inabidi yabadilishwe mengine. Kwa hiyo nendeni mkasage kwa jirani pale. Ukiuliza, hayo meno yamesagwa sagwa, yameisha, zile particles zimeenda wapi? Ndio tunazokula kwenye unga. Sasa wazee walikula mchanga, sisi tunakula chuma. Kama meno ameweka dhahabu, wengine anaenda na ng'oa anaweka dhahabu, kwa sababu ameshajua maisha anayoishi. Asipoweka dhahabu hataishi. Sasa huko hata hiyo elimu ya dhahabu imebaki kwetu sisi wafalme na waganga. Ukipeleka shuleni au kwenye jamii wanakuambia wewe ni mshirikina, mshenzi wewe. Kwanza mimi kanisa ambayo nilikuwa nasali, ukivaa pete ni dhambi. Ni dhambi kabisa. Haijalishi ni kibatibati, haijalishi ni shaba, haijalishi ni dhahabu, wao ni dhambi. Na wakati mpaka Biblia imeandikwa, leteni fedha na nini? Na dhahabu na shaba mbele za nani? Za Bwana, sio Mungu. Mbele za Bwana. Toweni bana. Toweni mpeleke yeye akavae, nyie mnabaki mikono mitupu. Kwa nini? Unapovaa hii shaba, hata hayo madini ya chuma kama yapo mwilini, pana jinsi ambavyo yana neutralize kupitia shaba hizi. Na wengine atajiuliza, sasa hayo mambo ya shaba tena, mambo ya pete, da. Haya maisha kweli mabaya bana. Wewe, maisha ni mazuri, sema hamna hela tu. Yaani maisha haya ni mazuri sana. Yaani ukiwa na kipato, una afya nzuri, unaweza ukawa na kipato, ukawa na afya nzuri, halafu hautumii matumizi gani? Ya akili timamu. Kwa mwisho wa siku ni yale yale tu. Una hela, una maisha mazuri, lakini hauna matumizi ya akili timamu. Mwisho wa siku wewe ni fara tu. Unaishi maisha ambayo sio. Na ndio hao unakuta ana mapesa kibao, lakini ukimfuatilia maisha anayoishi, anaishi maisha mabaya sana. Maisha alionayo ni ya kijinga kabisa. Asubuhi anapiga mayai mawili ya kuku wa kisasa, anakunywa na chai ya maziwa ya ng'ombe ya kisasa. Hata tangawizi haweki, anasema tangawizi na washi, hatumii. Kwa anatia sukari nyingi sana, nyeupe ile. Ile ya brown brown anasema mbaya hii, au tumeweka sukari nani asali, anakuambia ni kila sukari tumbo linauma. Halafu hataki kufuatilia kwa nini kila sukari tumbo linauma, akila nani asali tumbo linauma. Ila sukari inapanda, ila Ila asali anakwambia tumbo linauma, hataki kufuatilia. Baadaye anajikuta anachoka, anachoka, anachoka. Baadaye unaambiwa yeye, mnamfahamu yule bosi wa kampuni fulani? Mwanangu sasa hivi yuko kitandani, mwanangu ameparalyze. Shida ni nini? Ah, yule jamaa alikuwa na maradhi muda mrefu. Maradhi gani jamani? Ukimwi. Wanamwambia hamna. Alikuwa na ugonjwa gani sasa? Yule na kansa ya tezi dume. Kansa ya tezi dume imetoka wapi? Na akienda kula kiuliza, jamani, hivi kansa ya tezi dume inasababishwa na nini? Unaambia oh, pole sana, inaweza tu ikatokea. Inaweza ikatokea, haina chanzo. Wanasema hamna, kwa sababu ile hata sio viini hai katika damu. Na ni kweli, ila ni nini? Ni viini katika damu visivyo na uhai. Ndio maana wanasemaga haitibiki. Ila kwenye dawa za asili kwa wazee inatibika. Kama mlikuwa mjui ni kwa nini kansa haitibiki, sababu ni hiyo, kwamba kansa inasababishwa na viini visivyo na uhai, na ndio maana haitibiki, kwa sababu tiba zao wanatumia antibiotic, ambayo antibiotic ni ya kuua vijidudu hai kwenye damu, hiyo wanaita microorganism. Lakini kinayosababisha kansa ndio hiyo wanaita carcinogenic. Carcinogenic ni viini katika damu visivyo na uhai, ambao viini hivyo ni kama viini gani? Nimesema kansa inasababishwa na nini? Maji ya kunywa yaliyoko kwenye chupa ya plastiki yaliyopigwa na jua direct. Na ukiangalia kwenye kila chupa ya maji kwa viwanda vyote, mamlaka ya viwanda na biashara yamesisitiza weka mbali na sehemu ya mwanga wa jua moja kwa moja. Kila chupa imeandikwa. Yaani kama hujawahi kusoma, anza kusoma baada ya kupata maelezo haya. Halafu utakutana na lifuso linasafirisha maji humo barabarani, mapolini, hayajafunikwa hata na turubai. Yanapigwa na jua mwanangu, mwanzo mwisho. Kwa hiyo yakifika yote yana athari yale. Yote yana athari. TBS wanajitahidi kumanage jamani, magari yanayosafirisha maji inatakiwa yawe yamefunikwa moja kwa moja na yawe na air conditioner ambayo yakifika yawe cool, yani yanakuwa cool mpaka kufika. Maana ile chupa imeandikwa wanasema store in a cool place out of sunlight, direct sunrise, sunrise and sun rays. Sasa unashangaa wanaandika hivyo, lakini hata yule mangi muuza duka au yule muha muuza duka kayapiga juani, asubuhi anayatoa pale nje yanapigwa na jua pale pale, miaka yote mpaka yanauzwa, alafu mnapata kansa, mnajiuliza kansa inatoka wapi? Sasa yale maji yanapopigwa na ile mwanga sasa yanatengeneza vini visivyo na uhai katika yale maji. Sasa unapokunywa baadaye katika ile digestion, tunasema umeng'enyaji, vile viini vinaweza vikaenda popote. Vikiingia kwenye utumbo, kansa ya utumbo hutaikwepa. Vikiingia kwenye kibofu, kansa ya kibofu hutaikwepa. Vikiingia kwenye figo, kansa ya figo hutaikwepa. Vikiingia kwenye ini, kansa ya ini hutaikwepa. Vikiingia kwenye bandama, vivyo hivyo, kansa ya bandama hautaikwepa. Vikibaki kooni, kansa ya koo hautaikwepa. Sasa wengine wanajiuliza, sasa kama ni hivyo jamani, maana sio maji tu, hata chips. Chips zinasababisha kansa. Nishawaambia sababu ni nini? Kulihiti mafuta, yaani kuchemsha mafuta. Chips zinasababisha kansa kwa sababu ya kureheat mafuta. Na hakuna muuza chips Afrika, Tanzania, anayeweza kuchemsha mafuta akamaliza kupika chips akayamwaga. Hayupo. Au mlishawahi kumuona ndugu zangu? Niambieni ukweli. Kama mlimuona aliyemwaga kabisa mafuta amechemsha chips mara moja akamwaga chini, mlishawahi kumuona? Basi ndipo mjue kwamba hayupo. Na kama hayupo maana yake ni nini? Wale wote tunaokula chips tunakabiliwa na nini? Maana wengine mpaka wanaambiwa chips ni mbaya, chips ni mbaya. Halafu bahati mbaya maskini hawaambiwi ni mbaya kwa sababu gani. Ubaya wa chips sio kwamba chips ni mbaya. Chips ubaya wake ni ile kuichemsha kwenye mafuta walio ya reheat. Yaani wameshachemsha 100% wakayaacha yakapoa, halafu wakayachemsha tena kwa ajili ya kuweka chips. Ila ukijiandalia ka chips kako nyumbani na tumafuta twako ambayo tunajua kabisa hapa haya mafuta nayachemsha, halafu nayatumia hapo hapo yakiwa ya moto, nimalizane nayo, hazina madhara. Na unamalizana nayo kivipi? Yaani iko hivi, labda tuseme una samaki zako, una chips zako, au una kuku zako, au una nyama yako, unataka na yenyewe ipite kwenye mafuta ichemke. Unachagua ni kipi kianze. Labda chips huwa haichafui sana mafuta. Unaanza na chips, unatoa mafuta yasipoe.
Ukimaliza unakaanga ile samaki yako, unatoa mafuta yasipoe. Ukimaliza yaliyobaki yote unga kwenye mboga, ukiona yamebaki mwaga. Ile yakipoa tu tayari ni carcinogenic, yanaenda kusababisha viini vitakavyoweza kusababishia kansa. Sasa wengine hawajui, inafika hatua akishaumwa ndo anaambiwa usile chipsi. Hawamwambii usile kwa nini, na pengine yeye ndo mpenzi wa chips, anasema kama ni chips bana bora nivyo kwanza, hata hivyo najiumia zangu, hiyo chips naiacha kwa sababu gani? Ndio chakula ninachotaka. Nina magonjwa naumwa, sina hamu ya kula, ila chips inapanda na kakachumbari na ndimu na nini, nikila chips ndo napata hamu ya kula, alafu unaniambia nisile, mimi nitakula nini? Anaamua kula tu hivyo hivyo. Kumbe angepewa tu elimu, sio kwamba usile chips, usile chips zilizorihitiwa kwenye mafuta. Na wengine pia wanakatazwa mafuta. Aya, usile nyama, usile kuku, usile samaki. Lakini mwisho wa siku unakuja kufuatilia samaki, hasa kwa hao mama zetu wajasiriamali, na wao ni hayo hayo. Pale magengeni wanakuwa na visifuria kabisa vile, sio visifuria bwana, vile ni vipipa vile, walikata yule mfuniko wa pipa juu, wanatengeneza wanakangia humo samaki na kuku. Wakimaliza wana kabisa kidumu ambacho mpaka kishajikunja hivi, mafuta yakiwa yamebaki wanayamimina mle, baadaye kesho yake wanakuja nayo tena, wanaanza upya, wanaongeza na mengine mapya, baadaye tena wanamimina mle mle. Kwa hiyo kuna kuku na samaki tunakula yametumika miezi 6, hajawahi kuisha. Yaani miezi 6 hayajawahi kumwagwa na wala kuisha. Ila kazi inayofanyika ni kuongeza tu, unaongeza tu, unaongeza. Sasa hayo yote ni kuishi uongo. Tunakula uongo ndugu zangu. Na ndio maana unakuta baadaye inatuletea madhara mpaka inafika hatua watu wanaanza kujiuliza, jamani, sasa sisi tutaponaje? Mbona haya maisha yamekuwa sivyo? Haya, turudi kwenye somo. Niliwaeleza kwamba wote tutaenda wapi? Wote tutaenda wapi? Dogo unasema wote tutaenda peponi. Wote tutaiona pepo. Ingekuwa kuna masuala ya kwenda mbinguni, tungesema wote tutaenda mbinguni, ila tutatofautiana nyakati za kwenda. Kitakachotofautisha ni nini? Matendo tunayoyafanya wakati tukiwa katika mwili. Kama umekufa kinyume na mema ya kuishi, utaenda kwanza kutumikia adhabu ya hayo uliyoyatenda, na pia wanakupurify, wanakuweka katika mfumo ambao unakurejesha duniani ukaende kuwa chachu ya mambo mema, ndipo unapelekwa sehemu ya pepo. Na pepo tulisema ni pale ambapo zinatunzwa roho ambazo zina nini? Zile ambazo zimeshasamehewa, zimeshamaliza kila kitu, zimefutwa, yani hazina dhambi yoyote, ni kuenjoy tu, ni kula maisha. Alafu baada ya hapo ndipo una reincarnate, unarejea. Tendo litakalofanyika aidha kwa ndugu zako au hata, maana sisi sote ni ndugu, sio kwa ndugu zako, sisi sote ni ndugu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mzee unazaliwa na mzungu, unasema lakini ndio kwa Mwafrika mimi. Hivi kuzaliwa tena amekuwa nini tena? Kwa hiyo una reincarnate. Kwa hiyo tendo litakalofanyika kwa zamu yako ya wewe kurudi kureincarnate, unazaliwa. Kwa hiyo zile roho zinachukulika, zinarudi katika uzao, na unaweza ukazaliwa katika familia yako pale pale, ukazaliwa kabisa kwenye familia. Na ndio maana unakuta baadhi ya sehemu karibia watu wote wanafanana. Yaani ukishamuona tunasema hawa Wajaluo hawa. Yaani ukiwaona tunajua hawa ni Wajaluo. Au unasema hawa ni wa Makonde. Hawa ni Wanyaturu hawa. Yaani wanafanana, wanafanana, wanafanana. Kwa nini? Wana reincarnate kwao humo humo. Kwa hiyo unakuta wakati wa kureincarnate unarejea kwenu. Japo unaweza kurejea kokote, lakini mara nyingi unarejea kwenu. Ukisharejea unaanza upya. Na mtoto ana akili timamu. Na ndio maana niwatolea mifano Jumamosi iliyopita, nikamwambia ili kujua mtoto ana akili timamu, hata kama amezaliwa siku hiyo hiyo, dondosha kitu anashtuka. Sema kimenikosa hiki. Yaani mtoto mdogo ukidondosha kitu siku hiyo hiyo kazaliwa, anashtuka, anasema kuna shida leo. Amejuaje? Amejuaje kama angenipiga nilikuwa naondoka? Anakuwa amejuaje? Haya. Mtoto yote ambaye ameshaanza kuona, mnajua mtoto anaanza kuona akiwa na muda gani? Miezi 3. Yaani anaona lakini anakuwa hajaangamua katika uwiano unaostahili. Lakini miezi 3 anaona. Na ndiyo maana Wale ambao mmeoa na kwa bahati mbaya kutokana na maisha yalivyo tukanyaga, mnakaa mke na mume na watoto chumba kimoja. Mtoto akishatimiza miezi 3, anzeni kuwa na adabu katika masuala yenu ya kimahusiano. Wale watoto wanaona. Unaweza hivi, hamjawahi kuona kuna picha moja niliwahi kuiona, watoto wawili wanaoga, alafu kamoja kamemshika hivi kabisa. Kwa sababu aliona ni wadogo kabisa, lakini wanaona na wao wanasema kumbe kuna kupandana hivi. Kwa hiyo hawajui kinachofanyika, lakini wanaona. Na ndio maana kuna msanii mmoja alitoka bendi ya nani, bendi ya Kinafera wanahitaji mzee huyu ndo anajua kuhani.
Ya moto.
Ya Moto Band, ya yule mwenye sauti kubwa sana yule.
Enoch.
Enoch, ya. Aliwahi kuimba wimbo mmoja, wakati anaimba akasema amemuona baba na mjomba wanagombana kitandani.
Ile ilikuwa Enoch Aslay.
Kwamba wanagombana. Kwa hiyo akawasema kwa baba yake, akasema baba, mama na mjomba walikuwa wanagombana. Halafu mimi waliniambia nikanunue, sio nilimwambia kanunue soda, sio kanunue pipi. Kwa hiyo mtu mzima tayari pale anaelewa, lakini mtoto yeye maskini hajui, yeye alijua tu ni ugomvi kawaida, wamejifunika wako kwenye ugomvi. Kumbe wako zoezi moja kwa kumbe wako zoezi moja kwa moja. Kwa hiyo haya yote jamani, mjitahidi tuwe na adabu, kwa sababu watoto wengi wanasema huyu bana haoni bana, hata akiona anajua nini huyu mshenzi huyu. Kumbe anawaona yani hapa. Alafu ukiwa na mtoto mtulivu, akiona mko kwenye hilo swala alafu mmejikausha, alafu nyewe mnajifanya haelewi, alivyo mjanja, yani kama yuko kwenye video mwanangu. Anawaangalia kabisa yani. Hata wewe jicho yuko tu hivi. Hapo ndo utajua leo jamani leo. Yaani kama wanasema uso umeumbwa na aibu, ukimpiga jicho kamuona, da unasema hapana. Ami inabidi tuahirishe bana, hata kesho ni siku. Kwa hiyo kuweni makini. Kuweni makini. Ilikuwa mwaka 2000 na ngapi? 2000 na ilikuwa 2009. Niliona vitoto vinacheza, vilikuwa vitoto vingi sana kama vitoto 7 hivi. Kati ya hao watoto hakuna ambaye alikuwa anafikisha miaka 5. Wa kike, wa kiume. Yaani wanachukuana, wanashikana hivi, wanacheka, wanakimbia, wanakimbizana. Nikajiuliza maswali, hivi hao watoto wanajua wanachokifanya au hawajui? Yaani wanashikana hivi, wanakimbizana, mara wa kike na wa kike wanashikana hivi, wanafanya fanya hivi. Wanakimbia, wanafurahi sana, wanacheka. Mpaka nikajiuliza, hawa wameyaona wapi hawa? Lakini mwisho wa siku unaweza kukuta mtoto mmoja ndo yeye mke na mama na baba kwao kule, hiyo adabu hawana matumizi ya akili timamu. Anaamua kuambukiza watoto mtaa mzima. Kwa hiyo mnakuwa mnashikana hivyo hivyo. Hamuelewi. Yaani mtaa mzima unashangaa ndo mchezo yani. Mpaka nikasema ese watoto. Lakini si hao tu. Angalieni hata kwa mbuzi, au mbuzi hamuwaoni. Vimbuzi vile vidogo vile ambavyo vinabaki nyumbani vile. Na vyenyewe inafika hatua vinapandana mwanangu. Havijui vinachofanya. Ila vina enjoy tu hivyo afu. Kwa sababu si vinaona baba na mama nao ni hayo hayo. Kwa hiyo na wao wakipata fursa, wanajua kupanda labda ni fashion, na wao wanapandana, wanakimbizana. Mwingine akizubati anampanda mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio utajua kwamba jamani, haya maisha tusipotumia akili timamu yatatuelemea sana. Nadhani muda unasogea. Na leo tulisema ni siku ambayo hakika tulitamani watu wawe na maswali. Wale ambao hatukuanza pamoja, jamani poleni, tulikuwa tunazungumzia mambo ya matumizi ya akili timamu. Na tukasema kwamba matumizi sahihi ya akili timamu ndiyo atakufanya uweze kutambua wewe ni nani, uko wapi, unafanya nini, kwa muda gani, utakuwa wapi, lini na kwa muda gani, na itakuwaje, na pengine hata hiyo kale yako ilikuwaje. Ni matumizi ya akili timamu. Matendo ya kudanganyana kwamba kuna siku tutapaa twende mjini mbinguni, kuna mji mbinguni, anza kujiuliza tuko kizazi cha ngapi. Ukishajua tuko kizazi cha ngapi, ujiulize wale ambao waliishi hivyo vizazi vya nyuma takriban miaka milioni 250 iliyopita, je, kuna waliofanikiwa kwenda huko? Na kama hakuna kizazi kilichofanikiwa kwenda huko, wewe unataka uende kwa sababu gani? Na unataka uende kwa sababu Mungu ameshindwa kuwaweka hapa duniani au shida ni nini? Kwa hiyo tengenezeni mazingira hapa duniani pawe better place. Yaani pawe sehemu yenye amani, sehemu yenye furaha, sehemu Itakayokusaidia wewe kuishi kwa jinsi ya namna unavyohitaji. Na ili uishi hivyo unahitaji nini? Unahitaji matumizi ya akili timamu, busara na ushirikishe kweli kweli matumizi ya akili timamu. Kama nilivyoeleza, sasa hivi ugomvi uko kwenye wivu wa kimapenzi. Na ukifuatilia wivu wa kimapenzi unatokea nini? Ni wivu wa kimapenzi na ugumu wa maisha, wala sio vingine. Ni vitu hivyo tu viwili. Wivu wa kimapenzi na ugumu wa maisha. Maana ugumu wa maisha ndio umesababisha watu wana roho mbaya. Sio kama mnajua?
Mm.
Ugumu wa maisha ndio umesababisha watu wana roho mbaya. Mimi tulikozaliwa ilikuwa ukijenga nyumba ya bati wanakuroga. Unakufa kabisa. Unaacha mwili yani kwa kifupi. Na hata ukipata mtoto wako akaenda sekondari, kipindi hicho sisi tunakuwa, sio sasa hivi. Sasa hivi tumeshafundisha ukweli wa kuishi, watu wanaelewa. Hata sasa hivi ilikuwa hiyo nyuma mtoto wako akienda sekondari miaka tu ya 70 70 80 mpaka 90 mpaka 2000 yani tuseme. Ukipata mtoto wako akaenda sekondari, walikuwa kama hawajamroga yeye, wanakuroga wewe. Haya yote ni nini? Ni roho mbaya, ugumu wa maisha unawafanya wawe na roho mbaya. Kwa hiyo haya yote ni kutokuwa na matumizi ya akili timamu. Watu wana nguvu za asili, supernatural power, halafu wanazitumia kinyume na mema ya kuishi. Na ndio maana nikawaambia inabidi ukipata hizo nguvu za asili zitumie zikusaidie kwa ya kwako na zikusaidie kuwakomboa wale wanaokuzunguka. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo, ugomvi wa kifamilia mke na mme upo kwenye mambo hayo mawili tu, wivu wa kimapenzi na ugumu wa maisha. Na ukiangalia mnagombania nini? Amekwambia mtoe out uende muende labda bichi, huna hela, au unapiga hesabu tunaenda, gari sina, tunaenda, au ninayo ila mafuta hamna, au okay tunaenda mafuta nimepata, tunakula nini, nitamtoa sijamnunulia kitu. Lakini tukienda huko pia, yani umeanza kuwazawaza vitu. Sasa kuna wanaume ambao defensive power yao sio ya ushawishi. Anakukaripia tena kwambia mwanangu nitakutandika. Kama Mkenya mmoja mpenzi wake alimwambia, baby, nina njaa sana, nataka kula. Akamwangalia jicho baya sana akasema utakula makofi. Yaani baada ya kusema tutakula, sasa basi tutakula makofi. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo, ugumu wa maisha umefanya mpaka watu wana hasira yani. Yaani watu wana hasira na hasira inawaondoa kwenye matumizi sahihi ya akili timamu. Hivi jamani, kwa nini isifike hatua mkafikiria kwamba mimi bana mke wangu nimeshagundua kila siku tunagombana. Yaani kila siku mimi niko kwenye ugomvi na mke wangu ambao sio wa kawaida. Na nishajaribu mpaka kuita, yani walishatuitia mpaka majirani, ile imeshindikana. Unajua unafanyaje? Ukitaka kuishi akili timamu, unamwacha. Sio kama unamwacha aondoke, yani ubaki peke yako. Akiondoka iwe akili yake, na akiondoka usihangaike naye, kwa sababu utakuwa umeenda kuleta matatizo tena. Unamwacha aishi hivyo hivyo, halafu ukishamwacha aishi hivyo hivyo uone matokeo yake yatakuwa yapi. Baadaye yeye mwenyewe utashangaa anarejea, anarudi tu anasema mume wangu, hapana, hii sio kawaida. Na ndiyo maana ya jadi na matumizi ya akili timamu. Mwache aishi hivyo hivyo anavyotaka kuishi. Kama unaweza kumtenga, mtenge tu aishi peke yake kwa jinsi anavyotaka, mhudumie kama kawaida. Ila achana naye tu aendelee tu na mambo yake hivyo hivyo. Halafu baadaye ndipo utagundua, kumbe akili timamu ni busara.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget,
Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.